Kabla ya Magufuli mlikuwa mnaenda kuombea umeme, bwawa limekauka. Magufuli akaja mkaacha kwenda kuomba. Imekuja sasa hivi tane wanaokata. Wameimba vijana fulani wimbo fulani. Wamesema nchi ziko gizani, tane wameukata. Tangu asubuhi sijaukuta, kisimu kimezima, tane wameukata. Kwenye kwa nani kule ndio ingesikika vizuri. Ngoja.
Imekosa nuru. Tane wameshafanya, wamefanya yao, wengine majumbani tunalia, giza limeshatanda, wameukata,
Bado hamjasema. Bado hamjasema. Yaani hapo bado.
wameukata. Tangu asubuhi mimi nimeamka, sijaukuta. Kasimu kamezima kupyondo.
Bado.
Haleluya! Kwenye mitandao, haleluya! Niona si wapi hao wamesimama kabisa, wapi hawa? Amekosa Rwezera. Niwaona kabisa hapo mmechangamka kabisa, nimeona mmechangamka kabisa hapo. Tane wameukata. Tane wamefanya yao. Ungekuwa mchungaji kabisa wa kondoo, ungejua wale unaowahubiria wanafanya kazi za saruni, wanafanya kazi za welding, wana masamaki kwenye mafriji. Au watashindwa hata nauli ya kuja kukusikiliza unakokuja kuwapuna. Ungewatetea hao na kusema kwamba kwa wakati wa Magufuli iliwezekanaje? Leo Mbeya wametuachia, kwa sababu leo pia nikibaki na nguvu nina ujumbe maalum kwa Dotto Biteko kumwambia blaza, umeangushiwa ni jumba bovu. Nina ujumbe maalum nitaunyosha hapa, umeangushiwa ni jumba bovu blaza. Kwani hamjifunzi kukataa vyeo? Kwani hamjifunzi kujiuzuru? Kwa sababu hili eneo litakuchafua mazima. Litakuchafua mazima kama utapata suluhisho. Unajua unapoteuliwa kuwa kiongozi, kubali uongozi unaokupa full power ya kusimamia haki kwenye eneo lako. Penye kutimua unatimua. Aliye juu yako akipingana na maamuzi yako ya kusimamia haki, unamwachia cheo. Huo ndio ubinadamu. Na hiyo atajua mimi ni adui yao, ila mimi ndo mtu ambaye ni kipenzi chao. Hicho sio cheo. Cheo cha kuweka utafikiri kikaragosi. Upo tu pale wanakuita naibu waziri mkuu, huko pale wanakuita sijui waziri wa madini, wa nishati. Wakati nishati yenyewe pengine mipango ya Makamba inaendelea vile vile. Yale aliyoyaacha Makamba yako vile vile, kwa sababu tangu uingie Doto, sitaki nianze sasa hivi, ila tangu uingie baba, tane wanaukata sasa hivi. Tane wanafanya yao toka asubuhi mpaka usiku, haupo. Tunaokupenda tunaweza tukawa tunakukumbusha umeangushiwa jumba bovu. Kwa sababu mimi katika kaka eneo, hebu ngoja nikaguse moja kwa moja. Nikaguse tu moja kwa moja.
Bwana Yesu asifiwe. Nataka niseme hivi kwamba utawala wa Samia ungejiuliza, ujiulize kwamba utawala wa aina fulani ya imani una shida gani juu ya haki na wema? Utawala wa aina fulani ya imani. Mimi nagusia eneo la umeme tu kwa leo. Nitakapopata nafasi nitawekea vipande vyote vya malalamiko. Nyerere alipoondoka madarakani akampa Mwinyi, automatically umeme ulianza kukatika. Unisikilize vizuri. Munisikilize vizuri. Remmy Ongala anaanza kuimba, anasema Nyerere, wewe tulienda na wewe vizuri, ulipokuwa unaondoka, kwa nini haukutupa nafasi tuchague mtu wetu tunayemtaka? Kwa nini tuchagulie uliyemtaka wewe? Sasa ona, wakati wako wewe umeme ulikuwa ukatiki. Wakati wa Mwinyi huu umeme kukatika ni kawaida. Nyerere, hii nchi sasa inauzwa kwa Waarabu na Wazungu. Remmy Ongala anaimba huo wimbo kwenye disco, pamenoga kweli kweli. Nyerere, Nyerere, kwa nini uliondoka? Au kutuambia wenyewe tuchague mtu tunayemtaka? Wakati wa Nyerere umeme ulikuwa ukatiki, lakini wakati huu umeme unakatika. Nyerere, Nyerere. Ona sasa nchi inauzwa kwa Waarabu, nchi imeuzwa kwa Wazungu. Nyerere, Nyerere. Ameimba hiyo nyimbo, sasa hivi inaendelea kuhiti. Watu wanasema Basata, Andrew Kantimbo, kamata hawa, kamata hawa, kamata hawa, kamata hawa. Wimbo wa uchochezi huu, wimbo wa aini, taarifa za uongo hizi. Watu wanaandika mle, kamateni hawa. Wimbo wa umeme kukatika ukaisha 95. Kukatika ovyo ukaisha 95. Tukaingia wakati wa Mkapa, mvua zikawa zinanyesha kwa wakati, mitambo ikawa haiharibiki. Waacha watu wanaowaongea kwa kuchenga chenga, mimi nawaambia uwazi. Wakati wa Mkapa umeme ukawa ufanye, maji akawa yanapatikana kila wakati, mvua zinanyesha kila wakati. Hata wakati wa ukame wa mwaka 98, kwa sababu kulikuwa na ukame fulani amazing, alafu baadaye baada ya ukame ikaja El Nino nayo ikafanya yake. Yaani watu wametoka kwenye ukame mgumu, wana njaa kali, ikaja mvua isiyojielewa na yenyewe ikamalizia vilivyobaki. Ila umeme ulikuwepo. Umeme ulikuwepo 99 pale palikuwa na ukame fulani amazing. 98 si ndio? Palikuwa na ukame fulani mgumu sana. Na baadaye ilipokuja mvua, ilikuja mvua yenye fujo nyingi. Pamoja na mvua zenye fujo kiasi kile zilizokuja na upepo wa kila aina, zilisomba nguzo za kila aina, umeme ulikuwepo. Bwana Yesu asifiwe. Tukapita hicho kipindi chote hicho, tukapita, tukaja 2005. Akaingia Msoga Kikwete moja, kasi mpya, ari mpya, nguvu mpya, maisha bora kwa kila Mtanzania. 2006 pap, ukame umeingia. Tane wameanza mambo yao. 2006, 2007, Richmond hiyo wamekodi, wanayajua wenyewe. Hao bado hamjasema na mtasema. Wakaenda 2008, 2009, 2010, 2011, 12 wanaanza kusema yani hili tunalotaka kufanya sio umeme wa gesi, huu ndo mwisho, yani mwaka kesho umeme tutauza nchi za nje. 2013 haupo, tane wamefanya yao. 2014 haupo, 15 haupo. Wamechagua tu Magufuli 2015 mwezi wa 7 hivi umeme ukaacha kukatika. Hajawa rais. Walipomteua tu ndani ya CCM, walipomteua tu ndani ya CCM, mgombea atakayegombea ni Magufuli, umeme ukaacha kukatika. Anaingia na kuwa rais, ukaacha kukatika. Ukikatika ni dakika chache umerudi, dakika chache umerudi. Ukaenda mpaka anasema nyewe wenyewe mlikuwa mnaona mateneta analia ta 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 tu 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 tu. Akiwa kwenye kampeni akasema njama za kufungulia mabwawa ya Mtera nazijua. Kwa hiyo naambia kabla sijaingia komeni na acheni. Naingia wakati mwingine mabwawa maji yatakuweko, lakini watafungulia kidogo yazalishe umeme kidogo, ili na walioko mbele wasemage umeme umekuja kidogo. Magufuli akaingia na hiyo trick. Umeme matengenezo yaliendelea, mvua zilinyesha, upepo ulipiga. Bwana asifiwe. Ukame ule ule ambao ulikuwa kule nyuma uliendelea, ila umeme uliendelea. Magufuli ameondoka tu. Wameondoa waziri wa nyumbani kwa kina Magufuli yule, nani yule? Sio hospital. Kalemani. Wameondoa yule, wamemweka wao. Shughuli ikaanzia wiki lile lile. Tane wakaanza kazi. Mpaka mtu wao wamemuondoa, lakini kama ameondoa tu kivuli, roho imebaki Tane. Roho imebaki kwenye nishati, kwa sababu nasema Dotto maidia, hili jambo ni kama umesukumia jumba bovu. Kama una full power, afadhali ungeachana na hicho kicheo. Kitakuchafua, kitachafua utu wako. Watu wajifunze. Mbona ya kina Mrema ilikuwa ina staff na inatafutwa tena? Inajiuzuru na inatafutwa tena. Hivyo ulioambia maisha utayakuta tu mkondo wa maisha mpaka uwe kwenye cheo cha kisiasa. Mbona mimi siamini hayo? Kwani tu usiwe tu jamaa fulani unajulikana wewe ni mwema, na ukipewa nafasi yoyote unasimamia haki yote. Kila anayekosea unamwadhibu sawa na makosa yake. Sasa mimi natoa ni ushauri, utawala wa aina fulani ya imani wajiangalie. Utawala wa aina fulani ya imani wajiangalie. Ni kama ni jamaa fulani ambao wanaingia kwenye upigaji wa vilivyokusanywa. Unakuta utawala fulani wa Nyerere ulilinda sana rasilimali. Ukaja tu utawala mwingine sawa, ukafanya fanya hayo. Waarabu wakaingia Ngorongoro kule. Ukaja ukafanya fanya hayo. Utawala wa Mwinyi. Akaja Mkapa, kitu ambacho yeye kweli alikuja kujutia. Akaweka uwekezaji wa hapa na pale, akaja kujutia kwamba hivi nilikosea. Hivi nilikosea. Ndio maana Nyerere alisema huenda kuna mabaya nilifanya kwa kushauriwa vibaya au kwa kutokujua. Sasa hao waliopo hawa tunapowaambia waelewe sasa hivi hapa. Ukisikiliza wataalamu wanaoitwa wataalamu, tuna wataalamu wa kuharibu. Nchi zetu hazina elimu ya kutengeneza wataalamu wa kuzalisha. Nchi zetu zina elimu ya kuzalisha wataalamu wa kukwamisha, wa kuharibu. Wewe huyo mtaalamu mwambie mimi sitaki cha utaalamu, nataka umeme finish. Ameshindwa ndani ya wiki moja, toa weka pembeni, weka. Ita unayeweza kuleta umeme ndani ya wiki hii.
Kwa sababu hizo njia za umeme kukatika wanazijua, wapo wanaozijua. Wewe tangaza interview, tangaza, tangaza. Anayeweza katika wale TANESCO waliopo, sema anayeweza kuacha umeme, kudhibiti umeme katika ndani ya wiki moja au mwezi mmoja, ajitokeze. Ndani ya TANESCO anatokea. Huyo utamuona na kwenda tu hapa naangalia hapa uacheni. Hiki boss kimefanya, sema aliyesababisha hiki kitu kiharibike atokee hapa. Kwa sababu hata kama kuna kitu kimeharibika, TANE wao wenyewe wanafanya yao. Kwani hivyo vinaharibika kwenye wakati fulani tu wa utawala. Sasa hayo ni achane nayo. Ila TANE wajua. Dotto Biteko ujue. Dotto Biteko ujue. Umeme unapokatika, hata sisi wa kuabudu hatuabudu kwa mpangilio. Watu wetu wanakuja wakati wenye saluni hawajanyoa hana hela, wenye kuchomelea hajachomelea hana hela, na nauli hana, chakula hana. Watu wetu akili zao hazitulii. Kwa lazima tuwaambie nyie ili muachilie umeme na watu wetu wafanye kazi, walau wapate chochote kitu waweke mdomoni, waje hapa hao wanacheza. Yawe yawe, atacheza yawe yawe haja nani? Mchungaji mwema hutoa uhai kwa ajili ya kondoo. Kwa kama mmechukia kivyenu, mimi msinitishe, hiyo ndo kazi ya mhubiri. Jiangalieni. Bwana Yesu asifiwe. Sasa narudi niko nje, twende Ufunuo hapa, twende Ufunuo. Twende Ufunuo. Twende Ufunuo sura 13 anzia mstari, kwa ajili ya muda tu hapa. Anzia mstari wa 8.
Ufunuo wa Yohana sura ya 13 mstari wa 8 anasema, na watu wote wakao juu ya nchi watamsujudu, kila ambaye jina lake halikuandikwa katika kitabu cha uzima cha mwana-kondoo aliyechinjwa tangu kuwekwa misingi ya dunia.
Ndio. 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 Ndio.
Mtu akiwa na sikio na asikie.
Ndio.
Mtu akichukua mateka atachukuliwa mateka.
Mtu akichukua mateka atachukuliwa nini?
Mateka. Mtu akiua kwa upanga atauawa kwa upanga.
Alafu rudi Ufunuo 10. Rudi Ufunuo 10 mstari wa 9.
Ufunuo wa Yohana sura ya 10 mstari wa 9 anasema, nikamwendea malaika yule nikamwambia kwamba anipe kile kitabu kidogo.
Ndio.
Akaniambia, kitwae ukile, nacho kitakutia uchungu tumboni mwako, bali katika kinywa chako kitakuwa kitamu kama asali.
Ndio.
Nikakitwaa kile kitabu kidogo katika mkono wa malaika yule, nikakila, nacho kikawa kitamu kama asali kinywani mwangu.
Ndio. Ndio. Ndio.
Na nilipokwisha kukila tumbo langu likatiwa uchungu.
Ndio.
Wakaniambia, imekupasa kutoa unabii tena juu ya watu na taifa na lugha na wafalme wengi.
Bwana Yesu asifiwe. Unaona huyu mtu ambaye atatoa unabii juu ya watu na mataifa na kila lugha na kila wafalme, kwanza amevurugwa, kalishwa kitu kimeingia tumboni, kiliingia kama kitamu, alafu ikafika tumboni kikawa kichungu. Manake akawa ni mtu ambaye anajua nimeshakufa, nimeshajifia. Nilimwambia Mungu ana njia nyingi. Mimi tu binafsi, mimi unayeniona hapa, ningekuwa na mtoto zaidi ya mtoto waliyeua, nisingekuwa nasema haya. Mtoto wangu angekuwepo, nisingenyoka hivi nilivyonyoka. Kweli mimi jasiri, hata kabla hapo niliongea, ila sio kwa mziki huu unaoendelea, sio kwa Kantimbo huyu. Mjomba anasema mama yangu ametoka kwa kina Mwakipesile, kwa hiyo huyu ni mjomba wangu Kantimbo. Anasema mama yake ametokea kwa kina Mwakipesile Tukuyu.
Kwa hiyo mimi eti ni mjomba wake. Sio kwa Kantimbo huyu. Kantimbo ana roho ngumu. Hey. Kantimbo ana roho ngumu. Ana roho ngumu. Namsikitikia tu. Ameamua kuwa na roho ngumu kwa mtu mgumu ambaye the end of the day ile roho itasagika kabisa kama unga. Ile roho itaangukiwa na jiwe la kusagia. Hilo ndo ajue yeye na walio nyuma yake, kwa sababu Kantimbo ana roho ngumu. Ana roho ngumu huyu kijana. Ana roho ngumu katika watu wenye roho mbaya duniani. Haamini kwenye uchungu wowote ulio nao. Haamini kwenye maumivu yoyote ulio nayo. Anaamini katika lile ambalo yeye litamfanya aonekane amefanya kazi.